Kwenye tuzo ile nafikiri ni mara pili kama sio mara tatu. Mara kwanza tulifanya Abuja, ile mara pili nafikiri.
Abuja. Ah, ndio.
Ilikuwa mara pili.
Ndio. Ah, bwana umejisikiaje bwana? Maanake unajua hizi ni tuzo kubwa za Afrika.
Kweli. Kweli nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu kama ulivyosema zile kubwa sana, na kama ukiangalia kwa wasanii walio perform nilikuwa niko peke yangu Afrika. Ukiacha wale madada waliotoka Lebanon wale walikuwa wanacheza wale.
Lebanon ndio.
Kwa ina maana kupata nafasi ya kuwakilisha nchi pale kinamna ya kimuziki katika shughuli kubwa kama ile hapa natazama watu wengi duniani ilikuwa nafasi kubwa sana.
Ndio.
Naam.
Umeona Samuel Eto'o wakati anakutambulisha pale.
Kweli.
Ndio.
Kweli.
Na
Ya kwanza wanasema ilikuwa Abuja, ile ya pili of course experience zinakuwa mbili tofauti.
Kabisa. Da.
Ile ya kwanza unaweza ukawa uko nervous kidogo, unaona inakuwa vipi. Mara ya pili ulikuwa unajihisi uko nyumbani kabisa, ama pia na ya pili ulikuwa unaona hii sio eneo langu ili kwenye soka?
Nafikiri ya pili ndio ilikuwa da. Nilikuwa niko nervous sana kwa sababu unajua kwanza sehemu zile kule Misri kule yani kushoto kabisa. Kule Abuja nyumbani kule.
Misri.
Alafu tulipofika pale wakawa kwa sababu ile ya kule Abuja nilikuwa mimi nimeperform katikati ya kwenye show.
Ndio.
Yeah, tukio linaendelea katikati ile wakasema sisi tutakao ndio ufunge shughuli. Nikamwona da, mimi nataka nifunge shughuli, akasema na ufunge shughuli wewe. Kwa hiyo hata format ya show yangu ilibidi nibadilishe.
Ndio.
Sababu ilikuwa kuna sisi tukifaga show zile za kutazama kwenye screen tunawekaga michezo mingi sana ya kucheza, ama dance manini.
Ndio.
Wakasema sasa hapa tukiweka dance nyingi watu watakuwa wamekaa kwa tukatengeneze formula ya watu wanyanyuke wacheze. Ukiangalia show sikuwa kama na perform sana, ilikuwa katika na mazingira kuwaita watu tumalize show tena. Yani kama mnafunga tena tuchezeni jamani. Sana na wale wacheza mpira matajiri mafaza washindi.
Ndio.
Simba, watu wakifikiria Misri wanaiona Cairo.
Kweli.
Lakini nimekwenda katika jiji la Hurghada. Tulikuwa kunaona kumewaka kweli kweli ile hoteli, lakini eneo ambayo tuzo ilifanyika.
Kweli. Sawa.
Unadhani umeona kitu gani hasa jinsi ambavyo watu wanajipanga katika kuandaa tuzo hizi kubwa kabisa barani Afrika?
Kiukweli mimi ile maandalizi mimi nimeenda katika show tofauti tofauti, lakini maandalizi yale kwa makubwa sana.
Ndio.
Au wanasema aliochukua ile na nafasi ya kuandaa ile maandalizi yale ndio mwenye hoteli ile na hoteli nyingi sana pale.
Ndio, ndio.
Na hoteli zinaitwa Titanic sio na nini, jamaa yuko vizuri sana. Na ukiangalia maandalizi kuanzia katika hoteli zote tulizofikia, yani kuanzia airport mpaka wanashuka wanaingia mpaka pale, kuna taarifa kama mji huu kuna tukio hili linafanyika. Na maandalizi sio kama kwenye skrini alionyesha kuna watu pale wanacheza kwenye maji kama wana sio kama ni Spider-Man sio manini, yani kuna vitu ambavyo vya kushangaza sisi ndiko, yani tunastaajabu, unafika kwenye sehemu unashangaa. Kwa hiyo jamaa nadhani walikaera kweli kweli pale. Yani kuanzia unaingia hotelini unashuka ni mazingira mazima yalivyo, sisi tunashuka pale tunastaajabu, maana unaenda sehemu mwenyewe tena unakuta mshangaaji bila kwa mtumbuizaji. Lakini kwa pale.
Ndio mwenyewe ukashangaa.
Vipi hapa?
Lakini mi kwanza nikupongeze kwa kitu kikubwa ambacho unakifanya cha kuendelea kuwakilisha nchi, Diamond.
Ndio.
Lakini kitu kingine umefika yes, Misri. Chochote ambacho anaongelea kuhusiana na Tanzania, mpira wetu labda katika kudadisi kwako, maana najua umekutana na watu wengi na lazima watakuwa wanaiongelea pia Tanzania kupitia wewe pia.
Mimi nafikiri katika swala la kiukweli sio Mungu. Nikienda sasa hivi sehemu watu wakizungumzia kuhusiana na mpira wanazungumzia Samatta.
Walimtaja Samatta, ndio.
Kila nchi nikienda kama inaniliu wanasema msalimie Samatta. Kwa hiyo ina maana hilo ndio maana nasikia inazungumziwa.
Ndio.
Na tupoenda juzi pia tulikutana na watu tofauti tofauti, viongozi mbalimbali kutoka nchi zingine za hata huku kuna yule anaitwa sijui yule ni speaker wa bunge la Burundi sijui, lakini pia naye ni kiongozi sijui kwenye shirikisho sijui.
Ndio, ndio kwenye shirikisho la soka bwana, ndio.
Tulikuwa naye pia, tulikuwa viongozi tofauti tofauti, lakini pia ukizungumzia mpira wa nyumbani unazungumzia katika namna nzuri.
Ndio.
Zungumzia katika namna nzuri. Ila mtu ambaye nikienda watu najua dakika mbili watamtaja Samatta.
Lakini tuna nafasi ya kutoboa kwa mazungumzo yao pia ambavyo wanaongelea Tanzania.
Nafasi kubwa, na especially kama sasa hivi hapa niwapongeze sana nyinyi na industry nzima ya kwenye mpira. Unajua mpira unataka hamasa.
Ndio.
Mpira kama una hamasa huwezi kukua.
Ndio.
Mpira yani zile mvutano mvutano ule na ukiwekwa sana ukipigwa sana domo ndio kitu kinakuwa, kwa sababu mimi naamini kila timu sometimes inakuwa ni bora, ila tu zinakosa makelele, yani ukipata makelele ndio watu wanajaa na kitu kinakuwa biashara.
Okay.
Ndio.
Diamond, watu wengi sana walifuatilia ile show, tukio zima lilivyokuwa na walivyokuona ukiwa katika picha pia ya pamoja na rais wa mamlaka ya juu kabisa ya soka la dunia Gianni Infantino. Hapana shaka wakawa wanajiuliza baada ya Infantino kujua umetoka Tanzania, alielezeaje Tanzania yeye pamoja na rais wa CAF umetoka Tanzania?
Kiukweli nisidanganye kusema tulizungumzia masuala ya mpira pale ni uongo.
Mm.
Sitaongea uongo, lakini unajua uzuri, bahati ambayo nimepata, yule Madam Fatma, mimi ananikubali sana.
Yule ndio.
Kwa sababu hata mimi kwenda kuperform pale kwa simu alipiga yeye mwenyewe direct.
Ndio. Katibu mkuu yule.
Piga simu direct na akasema bana, mimi nitafanya shughuli, yani ningetaka wewe ndio uje kuperform.
Ndio.
Basi nikampa procedure zilivyo. Na uzuri ile shughuli kubwa bana, shughuli inapokuwa kubwa na mambo kidogo lazima yafanye makubwa.
Mambo hulwa makubwa pale. Mzigo sio kitoto.
Na pia nakumbuka ulishawahi pia kusema kwamba katika tuzo za mara ya kwanza mlikutana mahali akaomba selfie, hukuwa unamjua of course kwa
Tulikutana,
Unamjua.
sikuwa nafahamu kwa wakati huo.
muda huo. Kwa hiyo imetengeneza connection nyingine, mwisho wa siku amekuja amekutafuta pia.
Connection imetokea kule. Yeah, connection imetokea, tulikutana Uingereza katika zile tuzo zile.
Ndio.
Ndo kuanzia pale tukalink pale. Na alipokuja huku pia ndo akapiga simu akaniambia, nikasema madam wewe ukizungumza mimi siwezi kukupinga, utaniambia.
Ndio.
Na kwa hiyo hata nilipofika pale akawa kiukweli ananipa kipaumbele sana. Wanipa kipaumbele sana, na hata wale ndio walinitambulisha kwa wale marais wa kwenye shirikisho tofauti tofauti pale nini, na wao wakanichukulia katika mazingira mazuri ya kunichukulia poa, walinichukulia katika mazingira mazuri. Hata tulipotoka pale tukaenda tena katika huko kuna dina baada ya pale pia katika mazingira mazuri, andalia table ya mbele.
Ndio.
Unajua kiukweli kwa sisi ambao vijana ambao tunatafuta nafasi bado, zile nafasi ni kubwa kwa sisi, na tukipata kingine inawezekana kwa wengine ni ndogo, ila kwa sisi ni kubwa sana. Ili mtu anakupa kipaumbele meza mbele pale, unakaa hapo, kuna kinaitoka na Diouf kina nani, inakutengenezea mazingira kesho na kesho kutwa kupata uongo mwingine.
Ndio, ndio. Ndio.
Diamond, bila shaka ile yeah.
Na alizungumza pale, alisema sasa hivi next World Cup, nikamwambia asante.
Ah. Bana. Tena World Cup inayokuja unajua inafanyika Qatar.
Alisema Qatar.
Mwaka 2022.
22.
Qatar kule.
Ah!
Bila shaka
Bana.
Na Eto'o kule wameambiwa wamepewa balozi fulani hivi katika World Cup.
ilikuwa
Alivyosema ya. Yeah, kwa hiyo na kule alikuwa anachezea kule.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mambo tuombe Mwenyezi Mungu naweza tukaenda kuperform na kule pia.
Ah, safi. Hii itakuwa swaje Ricardo.
Mi bwana na swali moja. Unajua Afrika kuna wasanii wengi sana wakubwa sana, kina Davido, Wizkid, nani, Diamond, lakini mimi nataka nimuulize Diamond, hizi connection hasa za kwenda kuperform kwenye mashughuli makubwa kama ya football, tuona pale kwenye ufunguzi wa AFCON, ilikuwa Gabon ile, pia umekwenda kwenye hizi tuzo mara pili, hizi unazipata wapi hasa?
Gabon.
Mimi nafikiri labda kwanza kabisa kinaanzaga na baraka za Mwenyezi Mungu. Unajua unaweza kujisifia sana kama wewe kuna technique unafanya, lakini hamna, ni baraka za Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini pia kinachotusaidia sasa hivi wanamuziki wanaovuma sasa hivi wa Nigeria wengi sio maperformer. Na sehemu zizi nataka mtu ukifika pale utumbuize, kwa sababu unaweza kuimba nyimbo ile madoni haijui. Unaweza ukachapa yope, unajua yope ite kila wengine mtu anashangaa, so hii ni kwa unatakiwa pale utumbuize. Kwa hiyo nafikiri licha kwamba ni baraka za Mwenyezi Mungu, lakini pia kuheshimu pia stage kunatengeneza mazingira watu wakuite mara kwa mara.
Ndio.
Sababu nakumbuka wakati tumeenda kuimba kwenye AFCON, tulienda kuimba Rokonolo ambao ndio ilikuwa mpya tamuliki, lakini walipenda zile moves tunazozifanya. Kwa moves zinasaidia sana. Na pia kufika pale pia kuto kuchukua kitu for granted, kwenda kwa heshima pia kwa discipline, sio afika pale unataka kuanza kulewa ama kujifanya tena wewe kama umefika pale kama Mungu mtu.
Ndio.
Sasa kuheshimu zile nafasi nafikiri nazo zinakuwa zinatusaidia sana.
Ndio.
Sawa.
Na pale uliamua kwenda na baba lao kuinani, uliamua
Hapa na sikutaka kuimba ile.
kutaka pale uliimba ile
Nilimba Tetema nikaimba na Yope basi.
Yope ile.
Kulikuwa kuna beauty wanasema suti nyingi sana pale.
Na kulikuwa unajua kuna kila sehemu unaenda lazima uangalie jamii iliyokuwepo pale.
Ndio.
Unataka kuimba baba lao pale kwenye matajiri inaonekana sasa ndugu yangu, yani haiwezi kuleta picha sahihi. Kwa hiyo tulikuwa tukiimba Tetema kidogo, ukiimba Yope ina make sense sana.
Unaangalia ndio.
Sawa, Diamond, bila shaka wewe utaweka wazi hapa. Hujawahi kufanya show Misri?
Sije kufanya show Misri.
Hii inakuwa mara ya kwanza unafanya show Misri.
Kama kwanza kufika.
Umekutana, wamesema wenzangu hapo, umekutana na watu wazito kweli katika soka. Na ukutana na rais wa soka duniani, ni mtu mkubwa sana.
Ndio.
Mimi nadhani itumike kama fursa kwa shirikisho letu la soka, lakini wadau mbalimbali wa michezo. Diamond ana influence kubwa. Wakati anapokutana na hao watu ndio wakati wa kupenyeza projects nyingi sana ambazo ni za msingi kukuza vipaji vya soka la Tanzania na sisi kufika mbali. Nadhani umefika wakati sasa unapohusika kwa namna moja au nyingine kukutana na watu hawa wa michezo, wadau wao sasa ndio wito kwao kushirikiana na wewe ili tukafanya jambo kubwa sana kukuza vipaji.
Mimi nafikiri pia sio tu kwa sisi kama wanamuziki au kwa mimi, lakini pia hata unajua unaposema ile mtu unapopata bahati kidogo ya kupiga step lazima itumike katika faida kubwa ya kinchi pia.
Ndio.
Lakini kinchi katika mazingira kama hayo. Tunazungumza watu kama sasa hivi Samatta yuko kule, nitakuwepo mimi, kuna yule nani yule Msuva naye pia.
Msuva.
Ndio.
Ayo kwa tunapopata hizi nafasi Sisi kama Watanzania tusiziekee kama hapa ni ya Diamond, hapana. Tuwekee kama swala letu sisi bana, unapoenda kule Diamond hakikisha unapenyeza habari hii. Unawaambia swala hili ili lije huku kwa faida ya maslahi yote. Kwa nafikiri sometimes mtu atamani kuambia kitu na kile unakuwa hujui.
Ndio.
Labda kikubwa tulizungumza sababu na Eto'o tuko tuna plan kufungua ile academy ambayo tunaweza kuona namna gani tukashika mikono baadhi ya wacheza mpira wengine ambao wenye talent kutoka Tanzania.
Ndio, ndio, ndio.
Na Eto'o alikuja hapa. Kwa kule ambao tulizungumza sana na viongozi kule, ndo swala kubwa tulizungumza. Kwa maana kama ningepata nafasi kuna vitu vingine ambavyo zitakiwa nivifikishe, mimi ningevifikisha.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini so far niliona kama kuna talents labda pengine kuna watu ambao wanaweza wakaziona labda kwa bwana tukua tutengeneza namna gani tunaweza kusaidia zile talents zikapata nafasi pia nazo moja kwa moja zisizungushwe sana. Hilo ndio jambo ambalo
Ndio.
Kabisa.
tulifanya.
Kabisa. Bana, kupitia nambari yetu ya 0764889000 na 0743889000 naambiwa kuna wasikilizaji wanataka kuuliza maswali. Hello.
Halo.
Naam, habari za saizi?
Salama tu, naitwa Adamu Rashidi na PSM kutoka maduka mawili Chang'ombe.
Ndio, umemsikia Simba lakini?
Nimemsikia bwana Diamond.
Ehe. Ehe, anakusikia?
Mimi ni shabiki wako, tena shabiki wako wa maana kabisa.
Sana.
Ehe.
Sasa mimi nina swali nataka niulize.
Naam.
Watu hawakubali kitu ambacho wewe unachokifanya. Watu wengi sana nikiingia kwenye social media hawakubali unachokifanya. Hivyo wewe hilo swala unalichukuliaje? Yaani nataka nijue unalichukuliaje. Mimi kama shabiki nipe motivate na mimi nilichukulia kama unavyolichukulia wewe, kwa sababu sometimes huwaga naumia, nakutana na mambo kibao na wakati naona wewe unachokifanya alafu watu wanapinga unachokifanya. Kwa hiyo naumiaga hilo swala. Nataka unipe nguvu na mimi nijidai kwamba Diamond akikutana na hivi vitu anakuwa kwenye hali gani, hiyo hali na mimi niivae, yani ndio hivyo.
Kweli
Shabiki wako huyo.
kweli labda cha kuna msemo mmoja mimi nilijifunza, niliusoma sehemu, wanasema kwamba sio kila mtu atapendezewa, ataridhika, atakubali au kufurahishwa na kitu unachokifanya.
Ndio. Kabisa. Anachokifanya.
Jifunze kukubaliana na hilo, lakini uendeleze juhudi zako na kufanya mambo ambayo unaamini ni mema.
Ndio.
So watu wachache ambao pengine wanaweza usipendezewe unachokifanya, isukarishe tamaa. Inawezekana usipende leo, kesho akapenda. Ndio ipo hivyo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hutakiwi kukata tamaa kwa sababu mtu anaweza akasema hivi. Kila mtu ana mtazamo wake na lazima uheshimu pia.
Ndio.
Huwezi kujua yeye mtu kaamka na nini nyumbani au unajua sisi binadamu tuko hivyo.
Ndio.
Inawezekana ikatokea kitu ambacho labda jema tu ila mtu akachelewa kukiona, atakiona baadaye. Kwa hiyo ukichukia pale ina maana utamfuata kesho tena asione. Kwa hiyo lazima ukubaliane nalo na uendelee kufanya mema yako.
Ndio. Ndio. Bana
Na maswali mawili kwa Diamond.
sawa.
Swali la kwanza, kuna baadhi ya watu ambao wanadhani kwamba unapokuwa unaenda kuperform nje kwenye show kubwa kama zile unajiwakilisha wewe, unaona, na si kuwakilisha nchi. Hili wewe unalichukuliaje? Yani unapokuwa unaenda kule, yani wewe huwa unaonaje, unajiwakilisha wewe au unawakilisha nchi? Hilo la kwanza. La pili, katika swala la malipo, kuna wakosoaji wengine nako wanaweza wakawa wanaona malipo labda huyu bwana apata malipo madogo sijui namna gani na nini na nini. Hilo la malipo hebu niliambatanishe pia na swali lingine la katika performance uliofanya kwenye tuzo hizi kwa mwaka huu, ulikuwa ni wewe peke yako.
Kweli.
Wewe peke yako.
Kweli.
Hii tafsiri yake ni nini?
Kwanza tukianza katika hapo, tafsiri yake ni kwamba ina maana Tanzania tuna kitu ambacho kina nafasi kubwa.
Ndio.
Unajua paka licha wasanii wote walikuwepo, na tukapata bahati sisi. Kwanza tuna bahati kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu atubariki, lakini pia tunachokifanya kumbe kinakubalika ulimwenguni.
Ndio.
Kwa hiyo sisi wenyewe namna ya kukitumia.
Ndio.
Lakini ya pili pia, unajua anapokuwepo Mtanzania yote sehemu yote, cha kwanza kinachokuja ni Mtanzania. Ndio maana likipigwa bomu pale anasema alikufa fana, alikufa Mtanzania. Kwa hiyo ina maana ni sisi sasa tunataka tumtumiaje yule Mtanzania, tumtumie kwa chuki au kwa heri? Ukimtumia kwa heri utafanikiwa. Kwa mfano ukitazama kuna baadhi ya wasanii wanasafiri hapo wanaendaga hapa Uingereza au utakuta wanaenda katika mipira, lakini zile connections zinakujaga kutokana na wachezaji wetu ambao wanacheza kule nje.
Ndio.
Utaona wanaenda kutazama kwenye viwanja tofauti tofauti. Kwa ina maana yule alikuwepo kule anawakilisha nchi huku. Kwa hiyo unataka kuitumia vipi nafasi? Unataka kutumia kwa mema kama hapo ulikuwa unazungumza brother hapo, kwa ina maana inawezekana. Kwa sisi uwakilishi namna, je, wewe unataka kama una kitu chako kilichokuwa positive unataka akifanye atakifanya. Ila ukiweka hating huwezi kuona kama anawakilisha watu wote, utaona kama hajiwakilishi yeye kwa sababu umekaa kwenye negativity.
Ndio.
Na kwenye malipo, kila shughuli na malipo yake.
Ndio.
Hauwezi kusema shughuli eti ya Ya show ya labda ya ukafanya Kilosa ikafanya na show ya kulipa kama pale, ni tofauti. Of course yeah, ile shughuli imeandaliwa muda mrefu sana na watu walikuwa pale watu wazito.
Ile hii malipo yale sio mchezo bwana. Ndio.
Of course lazima swali liwe zito. Unajua mwenyewe mtu anaona aibu, na sometimes unakutana wewe ukaogopa kusema, lakini wao wakaona wamekuwa faida ndogo, kumbe kwa kweli ni hela kubwa. Na mimi kiukweli tangia nimeanza kufanya shughuli zangu za vishow, mzigo wa juzi kidogo ulikuwa mzigo mzuri.
Umekushtua.
Umenistua.
Ah, bwana.
Imefanya yani nani najua ningeingia kwenye mpira kitambo. Imefanya na mpira.
Bwana.
Sasa Diamond, speaking kuingia kwenye mpira hapo hapo. Wewe sio kipofu. Unakaa pale unamuona Sadio Mane kwa sababu zile tuzo za Afrika.
Kweli. Kweli. Kweli.
Mane yuko Senegal tu pale, na we kuperform Afrika Magharibi kwako ni issue ndogo sana.
Kweli. Kweli.
Unamuona Sadio Mane pale anatoa tuzo, alafu unafikiria of course Samatta kwa sababu tayari yuko kule, Msuva naye anaelekea kule.
Kweli. Kweli.
Unatamani unaenda pale kuperform, unamuona pia kuna mchezaji wa Kitanzania pale anabeba tuzo.
Sana.
Wale wakina Sadio Mane wamekuwa katika misingi ya soka.
Kweli.
Wakati wa ufunguzi wa Sports Arena uliwahi kusikika wanasema unatamani uwe na academy ya football.
Kweli. Kweli.
Ndiko wanapotokea kina Sadio Mane.
Kweli.
Baada ya kumuona Sadio Mane anatoa ile tuzo, yale matamanio yako yameongezeka kwa kiasi gani? Ama umeona hatuwezi kufika kule, acha tu niweke pembeni, au ndo imekusogeza zaidi kusema nataka na mimi nimuone Mtanzania nikiwa na perform, nataka nimuone Mtanzania anatoa ile tuzo?
Kwanza kiukweli kabisa, katika msimu ambao wa Tanzania tuna imani na soka msimu kipindi hichi.
Ndio.
Na ndio ile tunalosema mwanzo, mtu unaweza kuona mtu afanya jambo kwa maslahi yake, kumbe kwa maslahi yote.
Ndio.
Mtu kama Samatta amefanya tuamini kama kumbe inawezekana. Unajua hivyo.
Ndio.
Kwa sasa hivi tuna imani kubwa, na mimi wakati naenda kule nilijua yeye atakuwepo pia kule katika yale hivi waliko.
Waalikwa.
So katika mashindano pia nilijua atakuwa namna moja nyingine atakuwepo katika category.
Yeah, okay.
Salamu ndo akanambia mwaka huu hajafanikiwa, lakini nakumbuka mwaka si mwaka jana yake na alishinda pia.
Ndio alichukua ile tuzo.
Kwa mimi ilinipa matumaini makubwa, na ndio maana tukatengeneza, tukatoa mazungumzo marefu. Unajua masuala ya soka, na ukiingia vibaya vibaya unawezekana tena kana kula matusi. Inawezekana wewe naye umeingilia vitu vya watu. Kwa hiyo tumepanga mipango mizuri sana Eto'o, na uzuri yeye ana taaluma kubwa.
Ndio.
Na mimi nilichomwambia kwamba pia tunahusisha na watu wengine huku ambao wana taaluma kubwa, ili isionekane watu wanabebana tu kwa sababu mwana mtoto wa mjomba wako anacheza umtengeneze mazingira, hapana.
Ndio.
Lakini wakati na umetengeneza mazingira kuonekana kumbe wa Tanzania talent zipo sana. Kuna msimu hapa alikuja Diouf, alikuja wakati niko na Eto'o nyumbani, walikuwa wanamzungumza Mtanzania mmoja, kila mtu anamgombania wewe huyo. Sio anaitwa nani jina lake? Nani?
Kelvin John.
Yani wanazungumzia, alafu wakati niko na Eto'o ananiambia amepigiwa simu na yule wa Barcelona, si ndo miliki sio nani, ndo anamtaka.
Oh.
No.
Yani anapiga simu sasa, mimi nimepiga simu je kumwangalia. Na yule jamaa wa Barcelona kwa tuna nafasi kubwa sana. Na nikiangalia naona kabisa kama ni namna hata sisi mazingira tunaweka, na especially kama watu mnakuwepo nyinyi mnazungumzia, lazima tuzungumzie vitu vya ukweli na uwazi. Kama mtu anazingua anaambia anazingua, kama kitu kinakasa kinakasa, ili vitu viende.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri imani nilikuwa nayo ni kubwa sana.
Ndio, kwenye line kuna wasikilizaji pia.
Ndio.
Hello.
Halo?
Naam, habari za saizi?
Safi kaka.
Nani mwenzetu?
Naitwa Mr. Karim kutoka Zanzibar.
Karibu sana kutoka Zanzibar ndugu yetu.
Nawapata vizuri sana. Sasa ndugu yangu,
Ndio.
namfuatilia vizuri hapo Diamond. Kwanza cha kwanza napenda kumpa hongera sana.
Sana sana.
Nampa hongera katika tasnia ya muziki, lakini pia nampa hongera katika tasnia ya michezo. Kwa sasa hivi katufanya tunajisikia raha kabisa huku tulipo. Maana Wasafi nagusa kila nyanja, kila kona.
Ndio.
Tunashukuru sana sana.
Ila lakini nataka nimwambie kaka, katika maisha hususan wa Tanzania, siku zote tumekuwa ni watu wa kuvunjana moyo pale unapoona mwenzako anafanya vizuri. Tunakuwa na maneno fulani ambayo usipokuwa makini, usipokuwa na ubavu, lazima uvunjike moyo na udondoke chini. Mimi ndio nakusupport na nakupa nguvu, endelea kuziba masikio, kaza buti, uendelee kwenda mbele, unawakilisha vizuri taifa letu la Tanzania.
Sana sana, asante sana.
Na wengine nasema tu kwamba nabii akubaliki kwao. Siku zote wewe ni nabii wa Tanzania, kwa sasa tukukubali, lakini ukienda nje wewe ni dhahabu. Sasa hivi tutawafundisha pia Watanzania waanze kukukubali hapa Tanzania, wewe ni mkali na ni mkali zaidi ya wote.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninachokuombea, Mungu akubariki, akuwekee mkono katika kichwa chako, uendelee zaidi kwenda mbele na zaidi na zaidi. Ambaye akukubali
Atakufa huko na rafiki wake, lakini sisi tunakukubali na tunaangalia nyanja zote unagusa. Yaani naposema nyanja zote unagusa, kupitia kituo cha michezo tayari ushatunga mkono watu wa mpira 100%.
Kweli.
Ndio.
Kweli, nashukuru sana.
Lakini pia watu wa mziki. Mimi naona hata katika masuala ya tamthilia za filamu, ndugu yangu Diamond, kwa mfano alivyokufa marehemu Kanumba, aliyefuatia pale moja kwa moja alikuwepo kwa sasa hivi ni Gabo, lakini unakuta kila siku anamvunja moyo mpaka sasa hivi akishapotea kwenye nani hayo
Kweli.
Ndio.
mafilamu. Lakini kaka wewe kama ungekuwa mtu wa kuvunjika moyo sasa hivi tusingekuwa na Diamond. Lakini huyu anaongea hili na kile unafanyaga unaziba masikio afu unatoa vyuma. Sasa hivi umetoa kitu baba lao. Baba lao chali miguu juu wote. Wana asante sana kwa hili.
Haya. Bwana jamaa amezungumza vizuri sana.
Kweli.
Na wewe mtu unawazima tu midomo, wewe unaendelea kufanya kazi.
Kweli. Kweli.
Yes, pamoja na yote ambayo tumezungumza na safari ya Diamond ambapo anaendelea kuwakilisha vizuri.
Kwa hiyo ndio. Ndio.
Turejee sasa nyumbani. Mimi naamini moja kati ya mafanikio yako makubwa sana kwa mwaka jana ni kuwa na kituo cha radio, yani kuwa na Wasafi Media kwa ujumla, lakini mafanikio mengine makubwa kuwa na kipindi cha michezo kikubwa kama hiki.
Naam. Kweli. Kweli. Sana, sana.
Kama hiki hapa.
Sawa.
Namba moja. Naomba niseme kwa kujiamini, namba moja nchini.
Maswali mengi sana yamekuwa namba moja of course, yes.
Ndio, ndio.
Wakibisha natoa nazo zile.
Ndio.
Maswali mengi ambayo yamekuwa akiulizwa ni lini tunafika mikoa mingine, na kwa vile wewe ni CEO nadhani hili ni swali sahihi kabisa na muda sahihi
Kweli.
Ndio.
kabisa wa kutoa ahadi.
Kweli.
Tunafika lini mikoani?
Mimi nafikiri mazingira ya mikoani yako tayari, lakini hatukutaka tamaa za haraka ili kuanza na kuanza kujifanya tunasikika kote.
Ndio.
Lazima tuweke tudhibiti kwanza tulipokuwa tunasikika, kwanza tusikike, tushike vizuri, watu waridhike. Bana mmeridhika, sisi tunakuwa sasa.
Ndio.
Kuliko mwanzo kwanza na kwanza, kwa sababu unajua kila sehemu unayoenda lazima uhakikishe watu wanakupokea kwa kishindo, kwa sababu ndio wametuzoea hivyo.
Ndio. Ndio.
Kionekana tu ghafla ameanza ameshika vizuri, jamani Mwanza, sasa mueleweki hivyo kwa kinyonge nyonge sasa hii na haiwezekani, ni Sports Arena.
Umeingia kinyonge nyonge, haitakiwi.
Mmesikia jina alilolitaja hilo? Jamani Mwanza maana yake ni nini?
Ndio kinachofuata.
Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaishukuru pia serikali kwa sababu uzuri au wanatuamini.
Unaona bwana? Ndio. Ndio.
Na unajua mwanzoni labda ingekuwa serikali ambayo haina support na sisi, labda isingetengeneza mazingira ya kutuamini hata hii sehemu tuliokuwepo, tungesema nyinyi hatuamini vijana hapa, mzee mkaita miamko yenu.
Yeah.
Ndio, ndio.
Lakini walituamini, nia njema tulikuwa nayo, na wenyewe wanaona sasa hivi wanazidi kupongeza, wanaona kabisa kule vijana kumbe tuko makini, lengo letu ni thabiti, na wametupa dhamana nyingine ambayo soon tutatangaza tutapatikana sehemu gani na sehemu gani na sehemu gani.
Ndio. Ndio.
Mambo mazuri.